Wanafunzi 180 katika shule ya sekondari ya wasichana Sangiti iliyopo kata ya Kirima Kibosho wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamenusurika kifo baada ya mabweni manne ya kidato cha tatu na kidato cha nne ya shule hiyo kuteketea kwa moto na kuteketeza samani pamoja na mali za wanafunzi. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira na mkuu wa wilaya ya Moshi Alhaji Rajabu Kundya tukapate kuwasikia wakielezea tukio zima la ajali ya moto kutokana na wao kuweza kufika kwenye eneo la tukio.
Hii soketi inayosemekana hapa moto ulianzia kweli ina kama moshi ndani, lakini nyaya zake wala nini hazionekani tena. Kwa hiyo huenda zimeungua kwa moto wa kawaida baada ya jengo kushika moto, ama moto umeanzia pale. Wataalamu wa moto wako kwenye timu, bila shaka watatusaidia. Ambacho tumeangalia mpaka sasa ni kuangalia mazingira ya shule, mazingira ya jumuiya ya shule, mazingira ya mahusiano kati ya shule na jamii. Tunajua kuna mgogoro, lakini pia mkuu wa shule anakubali kwamba sio lazima kuwe na iwe ndio sababu ya moto kuungua, kwa sababu mgogoro umeanza siku nyingi na bado hakukuwahi kutokea jambo lolote. Kwa vyovyote vile, hii mioto kwenye mkoa wetu imezidi, na kila wakati inapotokea tunafikiri kwamba tumepambana na tatizo, tunakaa muda inatokea tena. Vyombo vya uchunguzi, hebu fanyeni ile nini mwenendo wa tabia ya kila moto tangu 2018 kwa mfano. Mioto iliyotokea 2018, mioto iliyotokea 2019, mioto iliyotokea 2020, na sasa mwaka huu inakuwa kama tunaanza tena kitu cha namna hiyo.
Moto ulianza kuzuka saa 2 kama kasoro dakika 10.
Ndio.
Watoto walikuwa ndio wamemaliza tu kusali, walikuwa wanajiandaa sasa kwenda kujisomea.
Ndio.
Alafu baadhi walikuwa wako infirmary hapo tunapowapea dawa.
Ndio.
Alafu mmoja akatoka nje akaona moto, akapiga, akamuita mama matron. Mama naye akawa ametoka nje. Alafu na matron mwingine pia alikuwa anatokea upande huu wa shuleni anakuja hivi. Akaona na yeye moto, basi akapiga kelele, basi na sisi ndo tukapanda na watoto.
Ndio.
Ndio, basi moto ulianza kutokea bweni hili la hapa.
Ndio.
Ndio, mpaka sasa hivi lakini hatujajua chanzo ni nini.
Sawa sawa.
Ndio.
Mabweni yaliyoathirika yanachukua wanafunzi wangapi hapa?
Wanafunzi 180 ambao ni wa kidato cha tatu na cha nne.
Ndio.
Ndio. Bahati nzuri basi wote hawakuwepo. Kwa hiyo vitu vyao ndio vimeungua vyote kabisa.
Ndio. Ndio.
Ndio.